Amen. Nakusalimu sana wewe unayetutazama mahali popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana kwa wakati huu Bwana ameniandaa nikaweze kukufikia wewe ambaye unayetutazama na hata wewe ambaye uko mahali hapa, ili tukaweze kusikia ujumbe wa Mungu unasema nasi yapi kuhusu siku ya leo na wakati huu, sababu kila neno la Bwana linakujaga wakati ufaao, ili tukaweze kukaa katika mapenzi ya Bwana, ili tukaweze kusikia Bwana anasema yapi, ili tukaweze kuwa katika safari ambao itatuelekeza mahali ambapo kunafaa. Sababu wengi, sababu ya kutokuwa makinifu, sababu ya kutokuwa waangalifu, wamejikuta wameingia katika mambo mbalimbali. Mambo wengine ukiwauliza watasema laiti ningejua, wanasema ni heri ningepata mtu angeniambia, lakini ole kwao sababu hawakupata. Lakini kwako wewe Mungu anakuhurumia sababu anatumana ili ukaweze kupokea huu ujumbe, ukaweze kusikia Mungu anasema yapi, ukaweze kuungana na wale ambao wanajiandaa, sababu sikukuu ya Bwana iko karibu kufika. Tunaambiwa tujitayarishe, tunaambiwa tujiandae, sababu Bwana Yesu Kristo anarudi. Hebu kabla sijaingia katika ujumbe wa leo, nikaweze kuomba ili tukaweze kupata msaada kutoka kwa Bwana. Baba wa mbinguni, nakushukuru na kuabudu, maana wewe ni Bwana. Jina lako litukuze daima. Wewe uliyetuumba kwa mfano wako Baba, ni asante sababu uko na kusudi na maisha yetu, ukatuumba tukiwa na akili kuliko wanyama. Baba, ya kwamba sisi tunaweza tukafikiria, tunaweza tukakuabudu kwa njia mbalimbali. Baba, nakushukuru kwa wakati huu Bwana, ambapo tunaenda kusikia neno lako na kusikia. Ewe Bwana, tumia kinywa changu kunena maneno yako Baba, nao wale watakaosikia huu ujumbe, na kuomba ewe Mfalme ukawasaidie Baba katika hali ya kusimama imara, hali ya kujiandaa sababu ya siku ile Bwana ambao tunaigojea. Baba, ni asante, ukatukuke, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Basi nakukaribisha tena wakati huu ambapo niko na habari mzuri tena kwako wewe ambaye unayenitazama, wewe ambaye unasikia huu ujumbe, niko na habari mzuri kuhusu maisha yako, sababu ya hatima yako Bwana anahitaji. Hatima yako ni ya muhimu sana hata kuliko kule umetoka. Kule tumetoka tumepitia mengi, lakini kuna kuwaga wakati wa kujitayarisha, sababu kuna kesho. Kile umekula leo sio hicho utakula kesho, lakini kesho utajiandaa sababu ya kesho. Kila siku inakuwaga na mahitaji yake, kila siku inakuwaga na kile Bwana anataka ukafanye, ili ukaweze kusimama imara, ukaweze kujiandaa kadri ya mapenzi ya Bwana, sababu Mungu anasema ya kwamba wale ambao wanaojitayarisha, wale ambao watakaa kulingana na mapenzi ya Bwana hawataibika, bali watasimama imara, watakuwa washindi, wataibuka wakiwa washindi, sababu Bwana anawapenda, anawajali. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba wana wangu, Yesu anasema ya kwamba nitahakikisha wote wale Baba ulinipatia nitawarudisha kwako. Sasa wewe unanenewa siku ya leo ya kwamba Bwana anakuhitaji, Bwana anakuita, Bwana anakuhitaji, sababu maisha yako yako mikononi mwake. Usipokuwa mwangalifu, bali utapoteza. Maana maandiko inasema ya kwamba wanangu hupotea kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Wanapotea sababu ya kutokuwa na maarifa. Na maarifa utayapata wapi? Maarifa utayapata katika neno la Bwana. Maarifa utayapata kupitia vile Bwana anavyosema na maisha yako, sio sababu ya elimu. Watu wamesoma, wengi wamekuwa na mali, wengi wamekuwa matajiri, wengi wamefanya mambo mbalimbali ya dunia, lakini sababu hawakuwa wameungana na Yesu Kristo vizuri, wakapoteza. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba inasema hivi, what will a man benefit from if he gain the whole world and he loses his own soul? Itamfaidi mwanadamu nini kama atapokea yote ya dunia alafu akapoteze nafsi yake? Itamfaidi nini? Hiyo ni hasara ya hapo ndipo unaambiwa. Na nikakwambia katika kitabu cha Ecclesiastes inasema ya kwamba all is vanity, yote tutaiacha hapa, itaisha. Haya tunaona kwa macho ni kama ya dhamana, ni kama ndio ya maana, ati kuwa na magari, kuwa na manyumba, kuwa na pesa, kuwa na kile dhahabu hicho chote tunaidhamini sana, lakini maandiko inasema ya kwamba tukaekeze utajiri wetu mbinguni, pahali ambapo hakuna wezi, pahali ambapo hauwezi ukapoteza, tukawekeze huko ili tukaweze kupata wakati tutaenda huko. Lakini ya dunia tutaiwacha hapa hapa, itakuliwa na watu hata hujui. Wakati hata wengine hata kabla wazikwe, inaanza kukuliwa na wengine. Lakini wale ambao wanawekeza katika ufalme, wale ambao wanawekeza katika pale panafaa, wakati wameondoka wanakutaka mbele. Na ndiposa nikakwambia kuna vitabu tatu, nikakwambia kimoja ambacho hicho kitabu ni matendo ya mwanadamu, yale unayotenda. Kumbuka yule tajiri, a young rich man, ambapo aliuliza Bwana Yesu ama akauliza Rabii, Rabii, nitafanyaje niweze kurithi ufalme? Yesu Kristo akamwambia, utakapokuwa umetenda hizi sheria zote, akamtajia, usiue, usitamani mali ya wengine, uheshimu Mungu wako. Akasema hao yote tangu nikiwa kijana nimetenda yote. Yesu akamwambia vizuri sana, na Yesu akafurahi. Lakini kuna jambo alimwambia, enda uza mali yako ugawane na maskini, na utakuwa umewekeza mahali kunafaa. Aliposikia yale maneno alighadhabika sana, aliudhika sana, sababu aliona ni kama atapoteza. Na ndiposa siku ya leo maandiko inataka ituelekeze ndio tukaweze kuelewa vile maandiko inavyosema siku ya leo. Sababu ujumbe wa siku ya leo inasema uamuke ewe uliyelala. Wewe ambaye unasema umeokoka lakini unaishi kwa dhambi. Kuna dhambi unafanyaga ukiwa umejificha. Unadhani Mungu hakuoni. Anakupatia nafasi ukaweze kuamuka kwa huo usingizi wa dhambi, ukatoke katika wale ambao wamekufa. Wacha tusikie maandiko vile inasema, ili usiseme nakwambia maneno yangu. Mimi sikwambii yangu, mimi huwa nakwambia yale natoa mbinguni, huwa na download ndio nikaweze kukuletea. Mimi nikakwambia kwamba ni tarubeta huwa napiga, ya kwamba wewe ambaye unasikia ni kama hakuna safari watu wanaenda, uamuke kutoka usingizi, sababu safari tunaenda, na safari ni mbili. Safari ya kwanza ni ya mbinguni na safari nyingine ni ya jehanamu. Sasa unaambiwa uamuke ukatoke katika hiyo njia pana ambayo inaelekezaga wanadamu katika kuzimu, inaelekeza katika jehanamu. Na kama hujui jehanamu iko, watu wanasemaga oh, sijui ulisikia nani alienda akarudi akapata huko, watu wanaendaga wapi? Oh, sijui ukienda utaenda. Hata wengine, kuna watu wengine wanasemaga ati ukienda mbinguni utaenda, kama wewe ni mzee utaenda uwe mabibi wengi. Na ujue hizo zote ni shetani ambaye alitengeneza lugha ya kudanganya watu. Watu wanaamini oh, sijui ukikufa ukiwa mwenye dhambi utaombewa uingizwe mbinguni. Hakuna kitu kama hiyo. Soma maandiko usikie. Ukisha rara ama ukisha kufa, yote inaishia hapo. Alafu mbele unaenda kuvuna kile ulichopanda. Sasa unaambiwa wewe uamuke. Wacha tusikie maandiko vile inavyosema, ili nisikuwe naongea maneno yangu. Inasema hivi katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 kuanzia hapo mstari wa 12 ukielekea chini. Inasema hivi: kwa kuwa yaliyotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Yale ambao tunafanya, yale Wakristo wanafanya siku ya leo ni mambo ya aibu, mambo hata hakuna upendo. Na maandiko inasema anayechukia ndugu yake ni kama muuaji, na wauaji mbinguni hawana nafasi. Inasema ya kwamba kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Mambo mengine hata kuyanena ni aibu, yale Wakristo wanafanya. Lakini usisahau kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anatazama, anaona kile unafanya, anaona kule unaenda, anaona vile unatumia kile amekupatia. Sababu Mungu, usisahau, huwa anakubariki ndio ukue baraka na ukue msaada kwa wengine unapozalisha katika ufalme. Akakupea hiyo kazi, ukaajiriwa mahali pale. Mahali pale ulipoajiriwa kuna watu wako pale, na hao watu hawajaokoka. Unastahili uambie habari njema, waokoke, watoe kwa dhambi, na ndiposa ukapewa kazi, ukaajiriwa na huyo mdosi wako, ndio uende ukamhubirie. Labda hajaokoka, labda ni Muislamu, Labda yeye sio hajaokoka. Sasa ukatumwa pale na Mungu, ukapewa kazi uende pale, ndio ukaende kuhubiri, ukaende kumnenea habari ya Yesu Kristo, akatoke kwa dhambi akakuje katika ufalme. Ndiposa maandiko ikasema ya kwamba mambo ambayo Wakristo wanafanya, hawa ambao wanajiita Wakristo, lakini ni Wakristo katika neno la Bwana peke yake. In Christian in the name of Jesus only. Wao wanajua kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, lakini matendo yao ni kinyume na yale wanakiri, ni kinyume na vile maandiko inasema. Na ndiposa tunaambiwa hapo yale mambo wanatenda hata ni aibu kuyanena, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kile kilichodhihirishwa ni nuru, kile kilichodhihirishwa ni nuru. Hii hivyo husema, amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Wewe uliyelala, wewe ambao unaishi katika wafu, wale watu ambao wamekufa, sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Wale ambao wanatenda dhambi hata kama tunaona wako hai, wao wamesha kufa kiroho. Ni mili tu tunaona inatembea, wamesha kufa kiroho. Na sasa sababu kukufa kwao kumesababishwa na dhambi, na wewe ndiye unatenda dhambi, unaelekea njia ile, na diposa unaambiwa amuka kutoka hiyo njia yao, amuka kutoka matendo yao ambayo ni aibu, matendo ambayo haipendezi Mungu, ukatoke kwao, ukaamuke. Kuamuka ni sijui nitaelezaje, ni kama mtu ambaye alikuwa naota. Unajua kuna wakati mtu anakuwa kwa kitanda akiota, alafu mtu anakuja anamgonga gonga, anamwamusha, anashtuka, anaamuka. Sasa wewe nimekuja kwako nikuamushe utoke kwa usingizi. Haleluya. Ukaondoke kwa dhambi, ukaondoke kwa usherati, ukaondoke kwa wizi, ukaondoke kuchangia mambo ambayo yanachukiza Mungu, mambo ambayo ni machukizo kwa Mungu, ukaondoke kwayo. Na diposa unaambiwa ya kwamba wake up O you slumber, amuka wewe uliyelala, amuka. Sijui nikuambiaje. Wewe usoma Biblia siku ya Jumapili peke yake, na nikusomea unasomea kwa para na kuhani wako. Katikati ya juma huwa hausomi Biblia. Katikati ya juma huwa hauombi. Na maandiko inasema tuombe sana tusije tukaingia majaribu. The Bible says that we do not wrestle against the blood and flesh, but we wrestle against the evil spirit, the principalities. Hayo mambo ya giza ndio tunapigananga nayo, na hawezi kapigana nayo kwa ugali. Hawezi kupigana nayo sababu ati uko na mali. Hapana, haitabui vitu kama hizo. Inatabua mtu wa ndani ambaye ako na nguvu, ambaye ako na Kristo, sababu maandiko inasema kwa jina la Kristo tutafanya miujiza, kwa jina la Kristo tutafukuza mapepo, tutatoa mapepo. Sasa nikuulize wewe uliyelala, adui akikuja, kwa kweli utaweza kupigana na yeye? Utaweza kumshinda? Wacha nikupatie kahadithi kidogo. Mimi napenda kukwambia yale naonanga. Usiku nilipoamuka, sababu mimi huwa naamuka kufanya maombi na kufanya ibada zangu asubuhi kila siku. Nilipokuwa naomba, nikazama kwa dimi. Nilipokuwa nimezama kwa dimi, katika kiroho nikaona kimzee kikubwa sana, kimzee kinono sana, kimeniangalia, kimekasirika. Hapo nilipoona hayo na nikasikia nywele imesimama, hapo nikatambua sasa hapa ni vita. Nilizama kwa undani na hakikisho ya kwamba hilo pepo limeondoka, hicho kizee kimeondoka. Nilizama kwa maombi kwa undani, nikaomba sana hadi hicho kimzee kikaondoka. Nikasikia amani imetulia, nikashukuru Mungu sababu nimeshinda hayo. Sasa wewe unaambiwa, wewe ambaye umelala, wewe ambaye unafikiria kuomba ni Jumapili peke yake, wewe unafikiria ya kwamba utaishi hapa starehe. Kila mwokovu ako na kazi ya kufanya, na ndiposa unaambiwa uamuke kwa usingizi. Ambaye analala hakuna kitu atavuna, ambaye hafanyi kazi anaambiwa hata akufe Mzembe, a lazy person should die. Ni maandiko inasema afanye kazi, na ndiposa Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Sasa inasema ya kwamba wake up you slumber, ama amuka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangazia. Unapotoka kwa dhambi, Yesu Kristo ndiye huwa anaanza kung'aa kwa maisha yako. Watu wanaona umechakaa, wanaona unakaa hata wanasema ni kama ulichanganyikiwa na maisha. Kwa nini wanasema hivyo? Sababu mti mzuri hauwezi ukazaa matunda mabaya, na mti mbaya hauwezi ukazaa matunda mazuri. Na sababu wewe ni tunda mbaya linatoka ndani yako, wewe ni mti mbaya, unazaa matunda mabaya. Ndiposa unaambiwa uamke kutoka usingizi, uanze kuzaa matunda ambayo ni mazuri. Mti mzuri utajulikana na matunda ambayo unazaa, ambayo ni matunda mazuri. Sasa unaambiwa hivi, huu ndio ujumbe. Ujumbe wa leo unasema uamuke wewe uliyelala, wewe ambaye umeokoka lakini unaishi kwa dhambi, unafanya mambo ambayo hata hayawezi yakanenwa sababu ni ya aibu. Ukaondoke kwa hayo njia ambayo watu wa dunia wanapita, wewe ukatoe kwa hiyo. Kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia siku moja ati kama anaweza kuwa mahali aone pesa mtu ameweka mahali na ni pesa mingi mzuri, atachukua aende akatumie, na hata sema ya kwamba pesa ameokota za huyo mtu. Hata kama huyo mtu atashinda akiulizia, hata mwambia ati sababu ako na shida na anahitaji pesa ndio atumie. Sasa nikamwambia hiyo ni kama wizi, na wezi biguni wakawezi wakaingia. Sasa wewe Mkristo utaona hayo mambo yako sawa kufanya mambo kama hayo, lakini hayo mambo yanachangia dhambi katika maishani mwako. Tamaa za dunia zinachangia mtu wa ndani kuharibika, alafu huyo mtu wa ndani anakufa. Kumbuka katika kitabu ya Yohana 10:10 inasema mwizi ambaye ni shetani huiba, kuua na kuharibu. Sasa anaiba kwa zile mbinu analeta kwako, unaanza kutenda dhambi. Mtu wa ndani anamuua, anakufa sababu ya dhambi, alafu mwishowe anakuharibu, unapata umeisha kabisa. Sasa unaambiwa ya kwamba uamuke wewe uliyelala. Katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 11 inasema hivi, naam, inasema naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Unasikia, wacha nirudie vile inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu kuliko tulipoanza kuamini. Bwana asifiwe sana, ya kwamba tukaweze kuelewa ni wakati gani huu ambao tunaishi, tuko katika nyakati gani, ni yapi ambayo yako mbele, ambapo maandiko inasema ya kwamba wokovu wetu sasa ni wakati wa wokovu wetu, ya kwamba wakati umewadia tukatoke kwa usingizi, sababu Bwana Yesu Kristo anarudi, Mwokozi wa maisha yetu anarudi, ambaye tumeishi kuamini anarudi. Hata wakati tulipokuwa tumeokoka, tumeamini na tukaambiwa anakuja na hatukuwa tunaona. Sasa maandiko inasema ya kwamba naam, inasema naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Ni wakati huu ndio unaambiwa umekwisha kuwadia, kwa maana wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Wokovu wetu u karibu nasi tulipoanza kuamini, ya kwamba unanenewa wewe ambaye unayenitazama, utoke kwa usingizi wa dhambi, utoke kwa usingizi wa usherati, utoke kwa usingizi wa wizi, utoke kwa usingizi wa kutamani mali ya wengine. Kumbuka ya kwamba maandiko inasema kwamba usitamani mali ya jirani yako, usitamani mke wa mwenzio, usitamani mzee wa mwenzio, usitamani hata mfanyakazi wa mwenzio. Wacha kutamani. Unapotamani unatenda dhambi, na ndio unanenewa ukatoke katika ule usingizi wa dhambi.
Dhambi za watu wa dunia wanatenda, wanaona iko sawa. Siku hizi hata kuwa wanaona si issue, wanaua kama kuku. Vile mtu anashika kuku anachinja, anaona hajatosheka ama wageni wameongezeka, anashika mwingine anakata, anakula. Sasa watu wanafanya dhambi za aina yote. Wale ambao wanauza mashamba wanasongesha mipaka, na ukumbuke ya kwamba kuna mambo mbili Mungu anachukiaga sana. Mtu ambaye anasongesha mpaka wa shamba, huyo ni mtu mmoja ambaye anasongesha mpaka wa shamba. Huyo mwingine ni mtu ambaye anashuhudia uongo. Watu wanaenda kushuhudia uongo ndio wakapata mali ya wengine. Watu wanasongesha mipaka ya mashamba ndio wakaweze atikuwa na mashamba kubwa ama waweze wakaiuza baadaye. Lakini maandiko watu wanasahau ya kwamba kuna yule ambaye ako kwa siri ambaye anachunguza, na yeye ndiye amenituma kwako nikwambie uamke kutoka usingizi. Wake up from a sleep, oh you sleeper. Wake up from a sleep. Unanenewa ukatoke kwa dhambi. Unaambiwa ukatoke kwa dhambi ndio Bwana akaweze kung'aa katika maishani mwako. Hapo mwanzo maandiko ikasema kwamba naye Yesu Kristo atang'aa kwako, atang'aa katika maisha yako, atang'aa katika ndoa yako, atang'aa katika biashara yako, atang'aa katika karia yako, atang'aa katika yale mambo yamehusikana na wewe, atang'aa. Hiyo ni maandiko inasema. Unaporudi katika Kumbukumbu la Torati 28 hapo mstari wa kwanza kuteremuka, inaongeaga ahadi ya mwanadamu wakati amerudia Mungu. Hizo ahadi ndio unaambiwa unapotoka kwa yale atakupatia hayo na mwishowe urithi ufalme wa mbinguni. Sababu Petero siku moja akauliza Yesu, na naonaga hiyo swali ilikuwa mzuri sana. Unajua hauwezi fuata mtu kwa safari na haujui mnaenda wapi. Hiyo safari inakufaidi nini? Umuhimu wa hiyo safari ni nini? Haujui. Sasa naona Petero hapo aliuliza swali mzuri. Je, akauliza Yesu, je, sababu tumeacha hii yote, tukaacha mabiashara, tukaacha familia zetu, tukakufuata, tutalipwa nini? Naye Yesu akamjibu kimaajabu, hapa duniani mtalipwa mara 100 na mbinguni mtalipwa uzima wa milele. Kumaanisha hapa duniani, na kwa hivyo sababu ya Kumbukumbu la Torati 28, hapa duniani utalipwa mara 100, 100%. Kile unahitaji kuwa hapa, zile ahadi ambazo zimenenwa pale, unaporudia Mungu wako, unapotoka kwa usingizi, wewe ambaye umelala, ndizo hizo ahadi zikakuja kwako. Petro alipoambiwa yale, wakaridhika. Nawe unaambiwa ukatoke kwa yale, sababu kuna yale Bwana anataka kuzalisha kwako, na baadaye katika uzima wa milele ukaurithi. Kuna mahali tunaenda, wewe ambaye umelala, na kuamsha tena wewe ambaye umelala. Kuna safari inaendwa hapa, hautaishi kama mawe. Miaka ingine kama 80 inakuja, hautakuwa hapa, utakuwa umeondoka, na kule utakuwa umeenda ni kile utakuwa umefanya. Na sasa unanenewa siku ya leo ukaondoke katika hayo mambo unaofanya, kutoamini Mungu, kutofanya mambo vile inavyofaa inavyosema, kutotii sheria ya Bwana ya kwamba ukapenda Mungu wako na moyo wako wote, nafsi yako yote, na kina hekima yako yote, mambo yako yote ipende Mungu. Alafu penda jirani yako kama jinsi unavyojipenda. Unapofanya hayo, basi utakuwa unajua kwa hakika umejiandaa. Toka kwa usingizi, wewe uliyelala, amka, kuwa mtu wa kuomba. Maandiko inasema ya kwamba mambo ingine haiwezekani bila kufunga na kuomba. Fanya mambo ya kufunga. Kuwa mwombaji ambaye anaomba kwa hekima. Mtu ambaye anaelewa anaenda wapi. Siwezi amuka hapa niende katika airport ama kiwanja ya ndege bila kuelewa naenda wapi, zile pesa ama mahitaji ambayo yanahitajika huko nitaweza kuyagharimu. Nisipofanya yale, basi nitakuwa mtu amepotea. Lakini kama naelewa ati kule naenda Na yale mahitaji yanahitajika huko mbele yatakuwa hivi na hivi na nitarudi hivi, basi nitakuwa sawa. Basi wewe nao unaambiwa ujiandae ukatoke katika usingizi, sababu siku ya Bwana inawadia. Nikakwambia siku moja nikiwa nimelala mwaka uliopita, mwaka jana, mtu masaa 8, mtu akatoka huko juu akawa amesimama huko juu kwa mawingu. Sauti ikatoka huko ikasema ya kwamba he is coming back. He is the way. He is coming back. He is the right. Prepare the way. Na hata ukishikanisha maandiko inasema ya kwamba Jesus Christ is the right, is the way, is the truth. Sasa hii yote kukuletea ni sababu ya siku ya mwisho, sababu inakuja. Hata mambo ya kupokea ya hapa duniani mimi sinaga haja sana na kukuelezea, sababu hiyo ni automatic. Hauwezi weka gari mafuta uigurumishe na iko sawa, haina shida, uachilie brakes, uengage gear, ama kama ni automatic ukanyage mafuta, automatically hiyo gari itasonga. Kama utakuwa umefanya vile maandiko inavyosema, vile Mathayo inavyosema, Mathayo 6 mstari wa 33 ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na utakatifu wake, na yale mengine yote yataongezwa. Hayo mengine mimi siogeagi, hiyo ni automatic. If you do this, you get this. If you don't do this, you fail to get that. It's as simple as clear. Wake up from a sleep, O you sleeper. Hiyo ndio ujumbe wa leo. Wake up, O you sleeper. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ujumbe wangu umeisha. Wewe ambaye umesikiliza, amuka. Wewe ambaye unayenitazama, amka kutoka usingizi wa dhambi, na Bwana Yesu akaweze kung'aa katika maishani mwako. Hebu tuombe. Mfalme wa falme, na kushukuru na kuabudu, maana wewe ni Bwana. Asante kwa kuwa siku ya leo Bwana umetunenea kwamba tukaamke kutoka usingizi, ya kwamba wakati umewadia na wakati ni sasa. Tuamke kutoka usingizi, tuamuke ili Baba tukaweze kujitayarisha sababu ya sikukuu ambayo inakuja, siku ya kiama, siku ya kurudi kwa mwanao Yesu Kristo, ili akaweze kutunyakua na aturudishe kule tulikuwa tumetoka. Baba, nakushukuru sababu hao wote ambao wamesikiza huu ujumbe utawasaidia kujiandaa. Yesu Kristo utawasaidia katika jina la Yesu Kristo. Roho zote ambazo huwa zinavuta wanadamu nyuma, wale ambao wanaokoka alafu wanavutwa nyuma, na kuja kinyume na hizo maroho za giza katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba wale wameokoka Bwana hawatarudi nyuma, bali watasimama na kutetea wokovu wao. Baba, waweze kushindana hizi vita mpaka wamalize, wakaibuke wakiwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie Bwana wasilale, tusaidie Bwana tusilale, bali tuondoke katika dhambi na tukae katika njia ya utakatifu, ili Baba ukaweze kufanya kazi nasi, na siku ya mwisho ukatupe uzima wa milele. Naombea huyu ambaye anitazama Bwana, mkumbuke ako na mahitaji, muonekanie Bwana wa mabwana, maana ulisema tukikuamini yote yawezekana. Baba, msaidie kukuamini ili yale yote anahitaji kutoka kwako Bwana ukampe. Msaidie kukujua zaidi, msaidie Bwana akafahamu ya kwamba wewe ndiye muumbaji na wewe ndiye mwenye kila kitu, ya kwamba hakuna jambo gumu kwako na utampatia katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na tumeomba hayo kwa jina la mwanao Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, akuinue, akutendee mema unapoamka kutoka usingizi. Mungu akipenda, tutakutana hapa na injili itaendelea. Shalom, shalom, shalom.